Jahazi TV.
Niendelee kusisitiza kudumisha amani. Limezungumzwa hapo kwamba tunaliombea taifa letu amani. Niwaombe sana watukufu wa Islam na wananchi wote wa Tanzania, tuendelee kudumisha amani ndani ya nchi yetu. Hakuna pahala pamepata mafanikio pasipokuwa na amani. Amani hii ndiyo kila kitu. Kama kuna kipaumbele cha kwanza ndani ya taifa lolote duniani, basi ni amani. Hata hao ambao unasikia wana uwezo mkubwa wa kifedha wanaomba amani. Ombi langu kwenye eneo hili, mashehe wetu na viongozi wetu wa dini, tuendelee kuwaombea viongozi wetu, tuendelee kuliombea taifa letu, lakini tuendelee kujiombea na sisi wenyewe katika maeneo tofauti. Inawezekana leo Mheshimiwa Mufti ametuita hapa, lakini tukitoka hapa tunaendelea na ibada kwenye maeneo mengine. Basi hili tuendelee kukithirisha maombi, na inshallah siku zote mwenye kuomba Mwenyezi Mungu humkubalia.
Kama namna ya kudai haki, ziko taratibu za kudai haki. Lakini hivi leo kwa mfano, unapokwenda kuchoma kituo cha polisi, unapokwenda kuchoma petrol station, unapokwenda kuchoma mabasi, unapokwenda kuchoma miundo mbinu, namna hii sio namna iliyokuwa nzuri. Na hata katika Uislamu jambo hili halikubaliki, na kila mmoja afahamu pale inapoishia haki yake yeye ndipo inapoanza haki ya mwingine. Kwa hivyo sisi kama taifa hili tunapaswa kuishi kwa kuvumiliana, kwa kustahamiliana, na mapungufu bila shaka yanaweza akajitokeza kwa sababu wanaongoza ni binadamu, lakini mapungufu yanapokuwa yanajitokeza lazima tutafute njia za busara na njia za hekima bila ya kumdhuru mtu mwingine, ili tushauri yale mapungufu yanayojitokeza na hatimaye taifa letu hili liweze kwenda mbele.
Na wale ambao wanaweza kuja katika visomo waje, wale ambao wanaweza kutafuta faragha na Mola wao qiyamul laili wafanye, wale waweza kutoa sadaka kwa nia ya kupatikana amani wafanye, kwa sababu ndio msingi wa maisha ya wanadamu, ndio msingi wa utulivu, ndio msingi wa maendeleo, ndio msingi wa kila kitu.
Treni ina mabehewa mengi, lakini kichwa kikikosea njia basi mabehewa yote yanakosea njia. Kwa hiyo unapomlenga kiongozi, maana yake umewalenga wote ambao wanaongozwa na kiongozi huyu, na halengwi tu kiongozi, maana yake yule ni kichwa, lakini anawakilisha kiwiliwili kizima. Kwa hiyo naamini kwamba anapoombewa kiongozi hajahusishwa peke yake, bali wamehusishwa na wale wote ambao wako chini ya utawala wa kiongozi huyu.
Kiongozi anapokuwa anakosa utulivu, manake anaweza akafanya mambo ya maajabu kwa raia wake, raia pengine akapata shida. Kwa hivyo mara kwa mara tutakuwa viongozi tuombee dua ili Mwenyezi Mungu awape afya njema, awape utulivu, na yale mengi ambayo wamekusudia kuyafanya kwa raia wao Allah yatie nguvu na baraka, ili sasa iwe na neema kubwa kwa wale raia.
Jahazi TV.